Bine mifunge nijiro ya muchene amuko bine mifunge kanga mundiyo kipe mwefulira kirikulie batufana na bachene na bachene bo bahindire irongo chiro yonerwe Misho wa Rubaka. Irongo wa mwajifunga nyabinuka na bandakyumba. Abachene n'abacyumba baberutse mu mihuro agabete munyakabwe yana muhakibagirwe agane mutinge umaye neyagene suke umaye yenangiro ya mufane umunyaketwa ndahanaye munyachetwa kachikakwe niyavinduka mukupi niyanze mukulinyaye ironguwa mwajifunga nyavinduka n'abandacyumba. Mama Justine Kasiwa. Abasore n'abacyumba ameba kujikumie nianza Kifaransa Kifaransa jeliambie winjono je suis étudiant
Asante, asante.
kulinda.
Ya tunamsikia mzazi wake ya Letitia na yuko na kadona tapana. Wa kufata mwenye ataongea mfamilia ni dakika 3, nikikusogelea maana yake niko na kuomba mikro usijikaushe. Mungu awabariki.
Ya, tunashukuru Mungu, tunamrudisha tena asante kwa kuwa ametupatia tena kusimama hapa na kuweza kurudisha asante. Shukrani zangu naendelea kuwashukuru kwa kuwa mumepiga vita ya ujana na kuweza kufikia siku ya leo. Ni safari ndefu ambayo mumefanya na mumejikaza hadi kufika hapa na kutualika, na tunakuwa na shukrani ya kwanza ndawapatia ni neno la Mungu. Amen. Hili ni neno la Mungu. Jamaa, marafiki, wa ndugu, wazazi wanaweza tafuta, wanasaidia, lakini vile vyote ambavyo tunasaidiwa na jamaa vinaweza vikamalizika, lakini neno la Mungu litabakia imara. Ni kusema mkipita ndani ya kipindi fulani, msishinde mnatafuta tafuta huku na kule, muangalie hili neno, msome neno la Mungu, mtapata mashauri kutoka hili neno. Na haya mashauri ambayo mtapata mwa hili neno ni yale yatawaongoza katika ndoa yenu. Kama mkapuuzi haya mashauri, ni pale sasa mtenda kuuliza huku na kule. Lakini ukiwa katika hali ya kuwaza, fungula tu neno. Mimi namfurahiaga Mungu kwa sababu atakuonesha pale pale kwenye ile mawazo yako iko na njoo utasoma na inakusaidia. Sijui kama unasoma, mwiba anasoma Biblia wanajua ile. Ile tu nafungula tu. Ulikuwa mwa majaribu mawazo, unakutanaka pale njo kwenye Mungu anakuambia soma hapa. Na sasa unapasoma unakuwa kupata inakufariji na inakufunza na inakusaidia. Hili ndiyo neno la Mungu ambalo ninawapatia kila mmoja na ya kwake. Mungu awabariki. Amen.
Amen.
Ya, sijue kuna
Dakika 2.
Yo, MC anipatia dakika 2, nitaitumikisha mbio mbio. Anataka sema Leticia na Victoire, merci kwa hii journée, na tuna remercier batu yote balikuwa present, balikuwa hapa leo. Tunasema tukaa merci kwa sacrifice. Kumila yetu tunakuwaga na tabia ya kusema kama mtoto alikuwa kwetu alikuwa anakunywa maziwa na tukamtuma kwenu, tunataka aendelee kunywa maziwa. Mie na mimi nilikosa mkubwa wake na Tony, mie ndio nilioa mkubwa wake na Leticia. Na mimi banipatiaka ile maziwa akaenda nayo, ule kisangana nafanana mzuri. Tunataka Victoire, Tony, mimi nakuita Tony, kuendelesha kwa chunga Leticia, aendelea kana fana kisi mtosha kwa nyumba. Sisi najua tulijiandaa na vingine vitu kidogo kidogo na makado kila mtu, but tuko na ng'ombe yetu yenyewe toka kwa familia. Nasema hii ng'ombe mtaendelea mko na ichunga, endelee natoa maziwa, Leti aendelee iko mzuri kisi ulimkamata. Na tunafurahi na Mungu awabariki. Na mimi najua mtachungana mzuri. Kitu ya lazima tu ni communication. Mnakuwa na communicate na mtakuwa bien. Hii ng'ombe mchunge na nyie ile maziwa muendelee mko naikulisha kwa watoto. Merci sana.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ndiyo, namshukuru Mungu kukuwa hapa. Napiga asante sana kwa Mungu ambaye ameacha tunakusanyika hapa sie wote. Sifa zimurudilie, sababu haingelikuwa yeye kufikisha hii mambo ifikie hapa kwa ajili ya watoto wetu kama hatuko hapa. Ndio maana kwanza Mungu wangu ainuliwe. Napiga asante kwa kazi ameifanya juu ya mtoto wangu. Yeye ni Leticia, mtoto wangu wa nne. Nashukuru sana kuona amefuata njia za wakubwa yake. Dadake alienda mwa hiyo hiyo njia, wa pili akaenda mwa hiyo hiyo njia, watatu njoo yeye mwafie naye anaenda mwa hiyo hiyo njia. Nashukuru sana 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 kwa hii kazi ambayo Mungu ameifanya juu yake. Haiko kusema yeye ndio alijichunga au alijilinda, no, lakini Mungu tu alimupa hiyo neema na hiyo upendo. Nashukuru sana kwa hii kazi ambayo Mungu ametufanyia. Leticia, mtoto wangu, Mungu akubariki. Kuona leo naweza simama mbele ya watu juu yako mama. Sijui niseme nini. Mungu anaona furaha ambayo imo ndani mwangu. Mungu akubariki, akutendee mema, akuinue kiroho na kimwili. Uendelee kupenda Mungu. Kazi unafanyaka ndio naacha Mungu anakufikisha hapa. Amekulipa kwa ile unafanyia Mungu. Uko mwimbaji, endelea kuimba. Unafanya kazi ya kanisa, uifanye. Kuraje kabisa, tulikuwa naimba na wewe. Naamini utaendelea tu kuimba mahali ambapo utaenda. Mungu akubariki mtoto wangu. Nashukuru Tony, asante baba Victoire kwa kazi unaifanya juu ya kupenda mtoto wangu. Umetupenda na si wazazi, au ungelitupenda ungefika kwetu. Tunashukuru na tunakukaribisha mjamaa. Asante sana. Mungu akubariki na wainue, awatendee miujiza na maajabu. Asante kwa yote, asante kwa waalikwa wetu wote wa mbali na karibu. Mungu awabariki kwa utiifu wenu kuya kutusaidia kwa hii kazi hapa. Antuka Mungu awabariki wa Edmonton, wa Amerika, wa wapi na wa wapi, nyie wote mubarikiwe kabisa. Mungu awaone kabisa na awalipe. Ni hiyo tu.
Amen.
Asante kwa kazi yote. Amen.
Amen. Dakika moja ikifika na sekanefu bazazi sibanyang'anyangi micro, lakini bashiri wenzangu ndawanyang'anya micro. En attendant, ndio uko na cadeau.
Nilipitiwa kumpa kado juu ya kusema mingi, ni kidogo tu niko nayo. Nilitaka tu nimuuzie tu mbabula ambayo ataenda ipigia ako chakula kwa kesho. Ndio nunue mbabula ya mzuri sana ya bei kali Kabisa. Antuka ya bei kali na yenye tabakia ununue mashini ya kukausha manguo.
Amen. Mungu awabariki mama. Mkupana kado msogelee na mzee anaweza kasogelea mfanye picha ya souvenir. Bazazi wakimaliza, dada kwa nasema mupange mstari mwanze pana makado zenu. Mungu awabariki. Ya. Eh. Tunafanya mstari wa pana makado, watasikia mikro.
Bwana asifiwe.
Karibu.
Na mimi nashukuru Mungu sana tena sana kwa journée ya leo juu ya mdogo wangu. Ni maombi ambayo unajua kuna kwa watu wanakuwa na maombi yao ya siri, so ni maombi yangu ya depuis niko kama na makenza, naomba Mungu nisaidie badogo wangu bote paendelee mzuri. Nashukuru Mungu kuona Leti anafika leo na Mungu ameendelea kumwezesha. Kitu mwana ambia Leti, usisahau ke Mungu wetu anajibiaka na Mungu wetu hatatishanake haya. Usisahau kile maisha yako. Amen.
Mungu awabariki. Karibuni kumstari mpane makado kwa haraka haraka.